Kwa nini unalia?
Maisha tu mdogo wangu.
Nimechoka kukaa peke yangu. Mimi nataka wewe ndio tuwe pamoja nami.
Hivi baba, hayo maneno yanatoka kwenye kinywa chako au? Baba, unafanyaje chumbani kwangu?
Hebu tulia basi.
Toka chumbani kwangu.
Chumbani kwako, hebu tulia.
Baba.
Wewe una akili kutimamu wewe? Hivi mtoto saizi yako kumfanyia hivyo?
Ananigandaganda.
Ananigandaganda. Kwa hiyo kugandaganda ndo nini?
Yaani huyu mwanamke nitamkomesha. Yaani anajua uchungu wa kuzaa. Yaani huyu.
Yaani mwanamke, toka huko ndani. Mimi napiga stop, unajua uchungu wake. Unajua uchungu.
Shida kwa kunibomolea mlango shida gani?
Hivi wewe dada unajitambua?
Master, master, Master Prime. Yeah. Safari ndefu sana lakini ni fupi pia. Kuna mengi ambayo nimepitia, kuna muda naweza kuishi maisha siyotarajia, ila nakushukuru la bana. Kuna mengi ambayo nimeyashuhudia, mtu naweza kufa bila hata kutarajia, japo kuna watu.
Toka na wewe. Toka nakwambia.
Ndio, hebu achaneni kwanza kupigana.
Unajisikia raha. Yaani sasa kwa akili yako jinsi inavyowaza, kama vinakuona vinavyowaza. Yaani ukiniona mimi kama unaona bwana fulani kubwa, afu ndani limetanda lenyewe tu. Sio kama jinsi kalivyo kadogo, lakini ndani naona limetanda. Limenenepa. Bonge la jibwana. Eh? Unawaza nini? Sasa mimi leo nataka usiniwaze waza kitu kingine. Ipo siku itakuwa sipo karibia mwezi au mwaka hivi, tutakuwa tunamdekea nani hivi? Ndio tunamdekea. Sasa tunamdekea yeye na mimi tofauti. Na tutakuwa tunamdekea yeye kama hivi. Sasa mimi nikumisi.
Longolongo.
Naam baba.
Kuna kitu nataka nizungumze na Sika hapa. Nadhani na wewe utajazia jazia hapo kama kukushauri. Nimekuita na wewe mjukuu wangu Sika. Kuna kitu nataka nikushauri mjukuu wangu.
Ndio.
Maisha ya sasa hivi haya, nimekaa nimewaza, babako yule kidogo amerudi kwenye uelewa saizi. Kwa hiyo nikaonelea ni kabla sijazungumza naye nizungumze na wewe kwanza, ili kuhusu swala la wewe kurudi shule.
Babu, unajua kusoma ni kipaji. Afu hicho sio kipaji changu kabisa. Oya, mimi nishazoea kukaa mtaani natingisha watu ile, mimi ndo nachukulia ile utawala. Sasa wewe unavyonipeleka huko shule huko maklasi, mimi nitaenda kuelewa nini? Hivi babu, umelifikiria kweli kwa umakini?
Sasa utaenda shule si utarudi, lakini yule bwana mimi nitazungumza naye, atatufungulia kibiashara hapo. Utaendelea kufanya kibiashara, lakini unaenda shule ili upate uelewa zaidi.
Mimi shule siendi. Na je, nikienda shule mazingira ya kula nani atafanya?
Sema unifikiri mimi. Sababu nilikumisi. Nimekumisi mpaka nimekumisi tena.
Kweli.
Yeah. Afu kwanza nimekuletea. Fumba macho. Sasa uone. Ukifumba siku. Sasa kwenye ufumbe au usifumbe au usifumbe.
Ah, nimefumba.
Au sikupe.
Nipe.
Ukifumbua tu sikupe.
Bado tu.
Tayari bado. Ah we, sikupi. Wewe unapenda kula tu.
Bwana sio kwangu.
Ya bali kwenye mikono yangu hii. Bali hiyo ndio nasema ni ya kwako. Haya. Ah ah. Ah. Basi nile mimi kwanza. Alafu nile yote. Msikilize kwa yote. Haya.
Bwana.
Umesusa. Ukisusa na ukisusa wenzako twala. Haya bwana.
Hapo sasa umefurahi. Afu kusema hata asante hakuna kweli. Mtu mbaya wewe.
Jana sikuwa nataka nikwambie.
Sasa moja anaambia.
Asante.
Alafu moja nipa mimi kwa maana. Sitaki.
Mm.
Sitaki. Sitaki tunasusa sitaki.
Mm.
Wewe unalisha kwa lazima.
Ah.
Ah, ndio kuna kitu. Sasa hivi ndio nimekuwa kwenye kinyesi. Sema kesho sitoki kwenda popote. Sasa leo tulale mpaka kesho jioni kama kwa kama.
Sawa.
Bibi yupo. Nitakwambia huko huko. Kwa bibi yupo. Sasa bibi yupo, shida iko wapi? Sasa hapa chobaki kulala sasa.
Katika maisha uvumilivu ndio kila kitu. Yaani subira. Kama huna subira, mzee, kwenye maisha haya utoboi. Kwenye maisha haya ukitaka kuwa labda kwa mfano baba mwanasiasa, unatakiwa uwe mvumilivu, uvumilie uko mara uko chini uko uanze kuokota okota okota, sijui uko ushobokee shobokee sana madiwani, ushobokee shobokee sana wabunge, na wewe ndio unakuja kuwa mwanasiasa, baadaye unapata ka ubunge kako unatulia. Kwa hiyo maisha yanahitaji uvumilivu. Na
Oa
jamani, mnamuelewa huyu? Sasa mtoto wa kiume anatembeaje hivi? Mmeona ninavyotembea? Mtoto wa kiume, sasa wewe mtoto wa kiume kabisa umezaliwa mama yako akakuweka tumboni miezi 9. Ameenda kujifungua kwa uchungu, mama yako anapata uchungu wa kukuzaa. Alafu unatembea namna hii kweli hivi? Hivi, nyonde, nyonde, nyonde.
Kwani nyinyi mmeniita mnikejeli au mnanitaka?
Ah ah.
Ha, tena.
Wewe sikia. Hivyo mimi ndo vitu vyangu.
Mmesikia kwanza nilivyoongea? Mnaniita hapo mnichambe chambe au mninaniliu nini?
Yaani mimi mkiniangalia mimi piskari, angalia. Niangalie vizuri. Angalia.
Hamna kitu wanangu. Tena.
Mama.
Hamna kitu. Hamna kitu. Umo hamna kitu nakwambieni. Umesikia anaongea? Sasa nyinyi mwenyewe nini? Kumbe nyenye.
Ah, lina magende.
Ina magende. Ili nyenye ili nyenye. Ha?
Oa mimi nakutaka.
Wewe mtoto sikia sasa unatakiwa. Wewe mtoto wa kiume unaongeaje hivi? Na wewe tulia na wewe unakulaje kulaje mapunga na wewe? Wewe mtoto wa kiume unaongeaje hivi? Wewe sikia kwambe kitu. Wewe kaza mtoto wa kiume, watu watakuja kukubingi niliu.
Lakini sikia. Unajua huyu? Mimi mwenyewe nafuaga masingi. Kwa sio mbaya ukimsogeza huku niongee naye.
Wewe sikia kwambe kitu, hii nchi haitaki vitu kama hivyo. Hii nchi haitaki vitu kama hivyo. Minyenye nyenye kama hii ndugu yangu, hii unatakiwa apigwe au wawe. Wewe sikia nikwambie kitu, wewe ungekuwa Irani saa hizi tushakunaniliu, tushakufu. Yaani tushakupiga mpaka umekufa. Mimi unajua muilani nakwambia kabisa. Irani anafukiwa kwenye shimo, anachimbiwa shimo, anafukiwa. Pigwa sana. Pigwa sana mawe, pigwa sana mawe. Hatuna ubinadamu huo Irani.
Sasa sikia, Eska amua mwenyewe maamuzi yake. Wenzake tubofye bofye yale madude.
Kama unanitaka niite uniambie, sio kama mnaniita mnacheka cheka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nyinyi hapo mnacheka nini nyinyi?
Ah ah.
Yeah. Oh, yeah, anatoka Bongo, wewe unatoka Bongo.
Ila mwanangu una sauti.
Yaani wewe mtoto wa kiume kabisa unalegeza wewe njoo. Mimi nachukua vitendea kazi hapa.
Hilo ndalimudu. Ndalimudu. Swala msosi. Ndalimudu. Mama yangu nalimudu. Sikia baba, umpeke shule. Umri wa kwenda shule kusoma. So umri wa kutapatapa. Wewe umekuwa ndege. Umekuwa ndege na kuuliza. Soma, kasome.
Unaona hata mjomba wako anaitikia, anasema hilo yeye atalimudu la chakula hilo. Lakini nyakati zingine nikikaa nikifikiria sana longolongo kwa kuitikia kwenye maneno yuko sahihi, kwenye vitendo bwana. Hapa anaweza akasema naenda kufuata dagaa mkalala na njaa.
Mjomba, unajua nakuheshimu sana. Acha niongee na babu. Afu babu, mimi shule sio pigo zangu.
Unaona baba anapinga? Anapinga amri yako. Sasa sikia. Shule nipeleke mimi. Nipeleke mimi nikasome. Naweza nikata baamedi, nikanafungua vizibo.
Ya Mungu, yaani Unatoa afadhali, unaweka potelea mbali. Ukawe nani?
Bamedi. Nifungue hata vizibo.
Bamedi. Unaijua maana yake hiyo Bamedi?
Kama babu yangu. Hapa ingekuwa longolongo akaniambia hivi, au angetokea ugomvi, lakini kuhusu hilo jibu mimi nitafikiria.
Unaona baba anatangaza vita na mimi? Unaona anatangaza vita? Yaani mtoto anaanza kunipiga. Acha utemi. Utemi sio dili. Dili ni kwenda skuli, kwenda shule kusoma. Baba nipeke mimi shule. Na biashara zako nitakuwa nazisimamia mimi.
Haya, ukawe Bamedi, utasimamia wapi hizo biashara zako? Yaani wewe hujitambui kabisa.
Nawaambia kabisa vitendea kazi nafanyaje? Na beba.
Sasa unanishika hivyo wewe.
Leta, nakushika hivyo, ongea vizuri.
Wewe usimpige.
Anaongeaje hivi rafiki yangu nyie amsikia anavyoongea?
Unamuumiza huyo, hajazoea.
Nitampiga kichwa cha ng'ombe.
Ah. Brother, usifanye hivyo bwana. Si unajua huyu wa kwetu huyu wa mtaani hapa hapa bwana.
Wako wewe mtaani kwenu hapa kumbe kuna watu wa sio wewe
Ndio jinsi alivyozaliwa.
Unanionea.
una support watu rangi rangi. Nitawapiga kichwa.
Ndio kazaliwa hivyo.
Sana nendeni.
Mwache, nampiga juu sasa hivi. Mwache.
Oa, toka toka na huyo mwanao, nendeni huko.
Toka. Wewe nakupiga jiwe wewe. Toka.
Wewe mwache bwana.
Wewe.
Yangu vile wanangu, mbona mnakuwa hivyo?
Mambo haya udugu, umeona kazi hiyo? Jana nimekurekodi mwanzo mwisho, hata bado kidogo bila kuzuia pale. Mbona ungevua nguo?
Ulinirekodi? Basi nionyeshe shoga yangu, maana upitwage na mambo.
Sina habari. Mimi unajua muda wote hivi. Nasimama unacheza na kamera, sina habaya.
Basi nionyeshe nione, maana hapo nionyeshe basi.
Sina show mbovu. Tulia. Mimi pale kazi yangu unajua kuna fanya nini? Kuokota hela tu. Wewe umeelewa, umekaa pale na lile baba na mimi na kitambi. Mimi mwenzio kidondoka 5,000 nimeidaka. 10,000 nimeidaka. Unajua nimeamka na shilingi ngapi?
Mimi nilikuwa sielewi shoga yangu, mimi pombe zilikuwa ziko hapa. Basi shoga yangu, eh? Basi nipe 10,000.
Mie nikupewe. Nipo hapa.
Shoga yangu, jamani. Basi nipe basi 2,000.
Sasa kiwa ushoga. Yaani acha kabisa usinisumbue kwa mambo yangu ya Mungu.
Basi nitakupa basi yule bwana wangu ndio napenda penda yule.
Jamani, mambo zenu.
Kwanza nilikuwa nakutaka kwa hamu wewe.
Udugu subiri. Huyo si ndio ile issue unaniambia dada yake huyu?
Ndio huyu nilikukanya, sikutaka.
Yote tisa. Kumbe umekuja kufanya nini hapa? Ushamzalilisha shoga yangu, mshamsema udugu wangu karudi. Kilichokuleta kitu gani hapa? Hatukutaki, tumekulisha wewe, tumekuvisha wewe. Sasa hivi unajifanya umekuwa unatuletea ubishi. Hatukutaki, ondoka.
Sasa jamani, hapo makosa yangu yako wapi? Mwenye makosa ni dada yangu.
Sikiliza. Umalaya uliutaka. Sote hapa ni malaya. Lakini dadako alichonifanyia sikutaki.
Bana, tunamchelewesha, mvute, kamata tupige huyo. Kamata yule udugu wangu, tumuonyeshe kazi. Njoo hapa.
Umesikia mwanangu? Kwa hiyo wale jamaa ukiwakuta sehemu yote wakatae, sawa? Sema licha ya hayo yote ambayo yametokea, mimi mwenyewe nilikuwa nakutafuta, kuna issue moja nilikuwa nataka unisaidie, sawa? Bana, kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Lucas, sawa? Yule bana alikuwa yuko South Africa, umeona? Alikuwa na binamu yangu mmoja ambaye anaitwa Mbwela kule, sawa? Sasa Luka akaagizwa, sababu huku yeye Tanzania kuna sio alikuja kufuatilia mambo yake, kwa akaamua kumwagiza aje hapa Tanzania, aje amtafutie. Kuna mdada mmoja anaitwa Michu, kama utakuwa unamfahamu.
Kiukweli huyu dada simjui, japokuwa anajuana na wadada wengi hapa mtaani, lakini huyu dada simpati yani.
Ni mweupe mweupe kidogo alafu mfupi, ni mjamzito.
Sasa rafiki yangu, si unajua wewe unanisaidia katika mambo mengi, eh? Si unajua siwezi kukufisha jambo. Huyo dada mimi simjui.
Basi sawa, lakini kuna kitu kingine ambacho mimi kinaniumiza kichwa.
Shangazi. Mimi nashukuru sana kwa hiyo nilikuwa naomba niondoke.
Mbona mapema hivi?
Hapana, wewe mwenyewe si unajua nakokaa kule mbali, afu pia barabarani si unajua leo foleni foleni kidogo.
Sawa, ni kweli, lakini subiri kwanza. Kuna mgeni nataka nikutambulishe.
Kumbe kuna mgeni?
Kuna mgeni?
Ah, okay, sawa.
Michu. Michu.
Abena.
Njoo mwanangu. Michu, nimekuita nikutambulishe.
Za saa hizi.
Huyu
Sawa, kwa sister.
ni shemeji yako. Anaitwa Mchopa. Ni mtoto wa kakaangu. Hata siku nyingine unaweza ukaja hapa usinikute mimi ukamkuta huyu. Wala usije ukashangaa. Huyu ni mkwe wangu. Anaitwa Michu. Ni mchumba wa Jisu. Na mtoto naye?
Usiniambie.
Tuna katoto kachanga humu ndani. Hivi mtoto yuko wapi?
Amelala.
Huyu maana kazoea sana. Ondoka na usirudi hapa. Muone kwanza.
Basi. Na urudi tena uone nikuonyeshe.
Tuchukulia poa yule. Sema ndugu tumefaidi.
Shoga yangu, harudi tena maana hapa nimepiga kelele, nikalipanza maji shoga.
Ah, poa. Chezea akili si.
Basi. Shangazi, unajua kuficha siri wewe. Yaani unashinda kunipigia hata simu, haya mambo yote mpaka mtu ana jamani.
Wewe umekaa sana. Wewe kaa, vinakupita vingi.
Yo, aisee. Shemeji.
Be.
Nashukuru sana kufahamu.
Nashukuru pia.
Basi sawa, mi acha niende, siku nyingine nitakuja nimuone sababu
Shemu, amna, ngoja niende nikamlete.
hapana, mwache siku nyingine bwana, usimsumbue kale katoto, kale yule ni malaika. Sawa, kwa mwache apumzike. Nitakuja kwa ajili yake, hapo siku nitakuja kwa ajili yake.
Ah, Shemu, karibu.
Ah, sawa, shangazi bwana.
Haya.
Ah, sawa, shemu.
Haya, safari njema.
Be.
Ah, sawa, nashukuru.
Aya, karibu.
Ah, sawa.
Kaendelea na shughuli zako.
Aya, mama.
Yaani mimi naona kama kuna kitu kama kinanichanganya hivi. Kwa sababu huyo Michu ambaye nimetambulishwa mimi, ambaye ni shemeji yangu mimi hapa, ni kwa nani? Ni kwa Jisu. Sasa inakuwaje naye pia naye Mbwela naye pia ana mwanamke, naye pia anaitwa Michu hivyo hivyo? Au itakuwa wameshia mwanamke? Maana japokuwa huyu mmoja niliambiwa ni mjamzito. Alafu huyu mwingine nimefika hapa nimemkuta na mtoto.
Hapa mjini ni kawaida wanaume wawili kushare mwanamke mmoja, hata kama ni ndugu, hata marafiki, hiyo ni kawaida sana. Kwa hiyo naona hiyo tuachane nayo tu, niambie mambo mengine.
Kwa sasa vipi mazingira si uhakika mwanangu, tuingie tu hapo.
Ah, mi niko fresh, wewe tu.
Mimi niko fresh, twenzetu basi.
Dada, vipi kwani ile siku tuko nyumbani haraka haraka sana bado kwa yule mwanamke? Mnafahamiana ama?
Ndiyo, namfahamu. Yule dada alikuwa anafanya kazi ofisini kwangu, ila tu kuna mambo yalienda ndivyo sivyo, kwao nikaamua kumfukuza. Sasa yani ni mtu ambaye sikutarajia kabisa kama nitakuja kumkuta nyumbani kwetu. Ndio maana baada ya kumuona tu nikashtuka sana. Alafu kingine, mtu ambaye nilitarajia awe msaada kwangu ndio mtu yule yule ambaye nilimfukuza. Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia kwamba yule Michu ndio mwanamke wako?
Sawa, mimi yule mwanamke nilimwokota. Na nilimkuta na matatizo mengi sana siku namchukua. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa hali aliyokuwa nayo nilimsaidia nikapambana kwa kila hali, na Zawia alipokuwa mjamzito nikampeleka mpaka hospitali na akajifungua akiwa salama kabisa. Na nilipambana kwa kila hali kusudi kwamba yeye awe salama na mwanae. Na ndio mpaka leo ni pale nyumbani. Lakini pia vile vile Mimi nadhani sasa matunda ya roho yako mbaya ndio leo unayaona mwenyewe. Kwa sababu kama ulidai kumfukuza mwanamke mwenzio tena kwa hali aliyokuwa nayo bila kuona thamani yoyote ile, alafu pia mtu huyo huyo ndio unataka kusaidia wewe. Hebu jiulize, kama ungekuwa ni wewe, kitu ambacho umemfanyia yeye afu kafanywa wewe, ungepokea vipi hiyo hali?
Karibuni.
Asante shangazi.
Karibuni sana.
Asante.
Karibu baba.
Asante sana.
Haya huko.
Aisee, kule ni salama.
Leo umenikumbuka.
Shangazi hapana, sio kusema labda sikukumbuki. Nakukumbuka sana. Sema kidogo mambo yanakuwa mengi.
Hapana, wewe toka siku nilivyokuambia kwamba uje na mkwe wangu ndo nikakukimbiza.
Shangazi hamna bana, hapa ni nyumbani, hapa lazima atakuja. Ndio niacha nihangaike, lakini hapa lazima atamleta. Sawa?
Haya. Karibu.
Asante shangazi. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Lucas.
Karibu sana Lucas.
Asante sana mamangu.
Shangazi. Nimemleta mgeni, alikuwa na shida na wewe.
Karibu baba.
Lakini kaka, wala hupaswi kunilaumu hata kidogo. Maana hata kama ungekuwa wewe kulingana na yale mazingira, ungemfukuza hivyo hivyo kama nilivyofanya mimi. Wewe haiwezekani nikae na mwanamke ambaye mjamzito, sijui mimba ni ya nani, sijui anaishi wapi. Vipi siku angejifungua afu akajifungulia hapa nyumbani kwangu, alafu ghafla akafa? Huoni kama ningekuwa nimebeba mzigo mzito? Kiukweli mimi nilishindwa, na maana nikaamua tu nifanye hivyo. Aondoke tu akajitafutie maisha yake huko kwingine. Ila sio kwamba eti ni roho mbaya au vipi. Ila hata hivyo hongera, maana kitendo ulichokifanya cha kishujaa, kukaa na mwanamke ambaye mjamzito na hujui mimba ni ya nani. Hongera yako.
Nimesema ni shukrani.
Asante sana mamangu.
Haya, karibu na kusikiliza.
Kama nilivyokuambia huyu rafiki yangu hapa. Mbwela ni rafiki yangu sana. Mimi ni classmate mwenzake na Mbwela. Lakini pia ni mfanyakazi mwenzangu. Hivyo kwa sasa tuko South Africa. Ila mimi nimerudi TZ almost nina kama 1 week hapa TZ. Lakini pia kaniagiza, kuna binti mmoja alikuwa mpenzi wake, pia amempatia ujauzito. Hivyo basi kaniagiza nije nimtafute huyu binti. Nimezunguka sana hapa TZ, lakini sijabahatika kumpata. Ila bahati nzuri kakutana na rafiki yangu hapa, akaniambia anamfahamu, ndio maana akanileta kwako.
Huyo binti anaitwa nani?
Anaitwa Michu.
Michu. Yukoje?
Ni mweupe kidogo, alafu ni mwembamba, alafu ana madimples.
Sawa. Michu! Michu! We Michu!
Michu.
Tumboni na mtoto napitia changamoto, naonekana kakituko, nashukuru napoiona kesho. Tabasamu limepotea usoni, wapo walobadili majina, adhabu motoni.